Disemba 14 Mkubwa Fella aliandaa tukio kubwa kabisa ambalo limeitwa December to Remember. Hongera Mkubwa Fella. Hii ni kwa sababu ya kumpongeza Fella kwa tuzo ambazo amezipata. Unafahamu ameshinda tuzo ya Zikomo kama meneja bora, lakini pia kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo amefanya katika game ya muziki kuanzia zamani mpaka sasa. Sasa ni event ambayo mastaa wengi walialikwa. Miongoni mwa wasanii ambao walifika pale ni Aslay. Unafahamu historia ya Aslay na Mkubwa Fella. Sasa Aslay alipata nafasi ya kuzungumza na waandishi wa habari, ambapo Rick Media, Dizzim Online na baadhi ya media wakazungumza naye vitu vichache. Na moja kati ya swali ni kile ambacho Fella alikizungumza kuhusu Aslay kujiunga WCB. Fella alifanya mahojiano kama unakumbuka, na akagusia issue ya Aslay kujoin pale WCB. Sasa sikiliza hiki ambacho ameulizwa na majibu yake katika jambo hili.
Ambalo amelisema kwamba anajaribu kuzungumza kidogo na CEO wa WCB kwamba Aslay at least uweze kujoin pale ajiunge pale WCB. Hii imekaaje kwako? Umeipokeaje kauli hii ya Mkubwa Fella, na pengine kuna mazungumzo yote ambayo ulishawahi kuyafanya wewe na Mkubwa Fella kwa sasa kutamani kusainiwa WCB pia?
Ah, no, no, no. Lakini yule mkubwa lazima na appreciate kila anachosema.
Una wish pia?
Na wish, yani sio sehemu yoyote, yani sehemu, yani sio WCB, sehemu yoyote na wish ambayo naona kuna mwongozo mzuri nitaenda. Lakini mnajua kabisa sasa hivi niko sehemu ya, yani niko sini inaitwaje? Record label.
Okay, sawa. Hili hapa.
Nadhani wengi walikuwa wanatamani kusikia kwa upande wa Aslay atajibu nini kwa kile ambacho Mkubwa alikizungumza issue ya Aslay kujoin pale WCB. Majibu yake ndio haya. Niambie mtazamo wako ni upi kwa kile ambacho Aslay amekijibu, na endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SnS.